Saizi viongozi wetu wanadanganyika kwamba wewe wapeleke vyovyote, lazima hapa ushindi utapatikana. Utapatikanaje ushindi? Utapatikanaje ushindi wakati hata wao unaoshindana nao hawapo? Mnatendaje haki kwa Watanzania? Sasa haya niliyoyasema hivi, waende wakafanye uchunguzi wa kina, na msikubali, mtu yote asikubali mpaka tumejiridhisha hiki ninachokisema ni uongo. Ili kuthibitisha ni mtu huru, mtu huru anayejua mifumo ya kikompyuta aende akathibitisha mifumo yetu sisi imeenda wapi. Mimi nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunazungumza hata kuiunganisha na watu kama kina WhatsApp, na inakuwa kama cable, ni kama cable kwa lugha ya kutamkika ili kutoa mfano, ni kama waya kubwa. Kwa kuna liwaya limetoka chama limekwenda NIDA, kuna liwaya limetoka chama limekwenda Tume ya Uchaguzi. Nasema hivi kwa kusikitika, kwa sababu ni sawasawa umeacha kitu kikubwa cha kuweka ulinzi, silaha kubwa, halafu kama kwenye filamu watu wabaya wakapata zile password zako za kufikia kitu hiko cha hatari. Ukiwa mtu mwema kila kitu ni salama, lakini kama si mtu mwema ni hatari kubwa. Kataeni, mimi nawaambia leo. Kwa hiyo hata hao ACT msiende kwenye uchaguzi, kwa sababu mnaenda kufanya rubber stamping. Chauma, kama mnapenda Watanzania kwa hiki nilichowaambia, sababu ili muende mujiridhishe, sio kweli apatikane mtu independent. Na hichi nakisema kitaudhi Chama cha Mapinduzi, kitaudhi Tume ya Uchaguzi, kitaudhi hata watu wa NIDA serikalini, kitaudhi vyombo vya ulinzi na usalama, kitaudhi kila mtu. Kwa nini amesema? Ndiyo, nimesema kwa sababu nimewapa nafasi ya kurekebisha, mmekataa. Sasa nimeambia hilo la kwanza. Kama wewe unapenda uchaguzi huru na wa haki, usiende. Mimi ndo nakwambia, mimi sitaenda kwa sababu najua